Runinga ya PHOSTIVE ni runinga ya jamii inayokufundisha kiimani na kukuhimiza kimaisha.
Basi Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni mara tena namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima ambao ameweza kutupa siku ya leo. Na kwa kawaida ningelipenda tujifunze tena neno la Mwenyezi Mungu, maana katika maisha natambua ya kwamba bila neno la Mwenyezi Mungu hatuwezi, maana neno hili ndilo msingi unaotusimamisha, ndilo linalofanya tuishi kwa amani, ndilo linalofanya maadui waanguke, ndilo linaloangusha kila minara inayoweka mateso juu yetu. Hili neno ndilo linalotuweka huru katika mitego mbalimbali na katika vifungo mbalimbali. Na leo ningependa nijifunze pamoja na wewe katika maandiko kuhusu maisha, maana nimetambua ya kwamba kuna baadhi ya watu wengi ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu kihuduma, lakini hawajatimiza kwa sababu ya mambo mawili matatu. Lakini siku ya leo Mwenyezi Mungu amenituma ili nikaweze kusimama mahali hapa kuwakilisha neno lake na kuwakilisha ufalme wake, kwamba nijifunze ama tuweze kujifunza neno hili pamoja na wewe. Na kabla hatujasonga, tutaanza na maombi ili tukaweze kuwa na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tuamini. Baba wetu mtakatifu, ni katika jina la Yesu ninakutukuza na kuinua, maana wewe ni Mungu. Asante kwa uzima ambao umenipa pamoja na mtazamaji wangu ambaye ananifuatilia sasa hivi. Wacha Bwana ukamchaze uzima, ukamchaze nguvu katika neno hili Bwana ambalo umeliweka ndani mwangu ili nikaweze kuwapa watu wako. Wacha ukalitumia kama chombo Bwana ili watu wako wakapate kuinuliwa, wakapate kufunguliwa na kutakasika. Nguvu za giza zote zinazoinuka kwa ajili ya kuwatesa, kwa ajili ya kuja kuwaweka katika mitego mbalimbali, na ifunja na kuyaharibu yote, ende kuzimu katika jina la Yesu. Ubaki kuwa Mungu, uinuliwe na kuabudiwe. Asante kwa kuwa unaenda kuwaweka huru nyumba zao, ndoa zao, familia zao na kazi ya mikono yao Bwana endelea kuifungua. Asante kwa kuwa unastahili sifa, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi naomba na kuamini. Amen. Basi wapendwa, najua mmejinyima kwa ajili ya kusikiza neno hili. Umejinyima kwa muda wako, umejinyima kwa wakati wako, lakini ni vyema, manake hili ndilo neno la uzima, hili ndilo neno linalotupa uhuru katika maisha. Na siku ya leo najifunza katika Yeremia mlango ni wa kwanza mstari wa 4 hadi 10, kisha tutaruka mstari wa 17 tuende mpaka mstari wa 19. Tuone Mwenyezi Mungu anatuelekeza vipi katika maisha, maana katika maisha kuna mambo mengi ambayo yastahili tuyafanye, kuna mambo mengi ambayo yafaa tuyatende kama watumishi wa Mwenyezi Mungu, lakini sababu ya uoga mbalimbali na kuogopa baadhi ya watu yanafanya sababisha tusitimize neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza kuhusu Yeremia alipoitwa na Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema. Hapa ni neno la Bwana lilimjia Yeremia na likamwambia hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakaza, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu Yeremia, ambaye Mwenyezi Mungu anamthibitisha kwamba kabla hachasaliwa ama kabla Mungu hajamuumba alikuwa anamjua, na kabla Mungu hajamweka katika tumbo la mama yake bado alikuwa anamtambua. Hapa Yeremia, Mwenyezi Mungu alimjuaje Yeremia? Sisi wanadamu ni kama redio ama ni kama simu. Bwana asifiwe. Mioyo ya watu au mioyo ya wanadamu kabla haijaundwa housing ambayo ni mili, huwa inakaa katika ufalme wa kiroho. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunatambua kwamba Mungu alimtambua Yeremia. Yeremia alikuwa wapi? Alikuwepo katika ufalme wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yeremia alitambulika na Mwenyezi Mungu. Yeremia alikuwepo, Mungu alimtambua na alimtambua kama nabii. Sasa ni wewe ambaye nazungumza na wewe, jiweke katika nafasi hii ya Yeremia. Ujue ya kwamba Mungu huyu aliyekuumba wewe anakutambua katika maisha, alikujua kabla hujazaliwa. Mungu anavyokuangalia wewe, Mungu hakuangalii kutazama umaskini ulio nao. Mungu anapokuangalia wewe anatazama unabii aliyeweka ndani mwako. Mungu anapokuangalia wewe anatazama tajiri aliyeumba. Bwana asifiwe. Maana kama Mungu aliandaa kwamba maisha yako hayatakuwa ya umaskini, maisha yako hayatakuwa nini, Mungu hataki kuangalia changamoto unazopitia. Maana yeye anapokutazama wewe anaangalia mbele kila anachotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Maana mfano uko hapa ambao ningependa kuutumia. Mfano mtu ama mkulima anapoingia shambani. Mkulima anapoingia shambani, huyu mkulima huwa hatazami, anapopanda mahindi huwa hatazami mvua itakuwepo ama haitakuwepo. Mtu atakuja afyeke hii mahindi ama haitafyekeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapopanda hii mahindi, yeye nia yake anatazamia makunia 50 ambayo anataka kutoa hapo. Yeye akili yake iko kwa makunia 100 ambayo anataka kuvuna. Ndiposa unaona kwamba mtu anatumia pesa yake kukodisha shamba, anatumia pesa kulima, anatumia pesa kununua mbegu na mbolea ambayo vinaenda kuingia katika shamba ile, analipa wale ambao wanamsaidia kazi ya kupanda. Inapomea anashughulika, anakaramika watu wakuje walime, analipa pesa, ananunua mbolea aweke pale bila kujali hii mahindi ng'ombe watakula, wanyama watakuja waharibu, watu watakuja wafyekee chini, ama mvua itakosekana. Yeye anatazama makunia 50 ambayo anataka kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mwenyezi Mungu naye hivyo hivyo alivyokuumba wewe akakuweka chini ya jua, yeye anapokuangalia haijalishi wachawi wanakupika vita kiasi gani, haijalishi vita vinakuja kwako namna gani. Mungu anapokuangalia wewe, yeye anaona nabii mkubwa ambaye aliweka chini ya jua. Anaona kwamba huyu ni mtumishi wangu ambaye nilimweka chini ya jua atumike. Hataki kuangalia umri wako, hataki kuangalia miaka, hataki kuangalia hali yako ya kifedha. Mungu anachokitaka ni kwamba anataka kujua wewe imani yako iko wapi. Maana yeye anapokuona anaona unabii, anaona mchungaji mkubwa, anaona mhubiri mkubwa, anaona tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hataki, Mungu anapokuangalia wewe haoni kwamba wewe ni masikini. Maanake mkulima anapopanda mahindi, yeye haoni kwamba hii mahindi ni ndogo, haoni kwamba hii mahindi sijui itakuwaje, lakini yeye anaona kwamba hii ni mahindi ambaye atavuna. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie kwamba wewe mtumishi wa Mungu ambaye unahofia, unaogopa maadui, nataka nikwambie hivi, leo nimekuja kuzungumza na wewe, na sio tu kuzungumza, bali ni sauti ya Mungu ambayo imenishukia kwamba nikuje ninene na wewe ambaye unahofia kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu sababu ya watu wachawi, sababu ya watu wenye miungu, sababu ya watu wenye majini. Nataka nikwambie kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu zote, hakuna jambo lingine, hakuna mwanadamu mwingine aliye na nguvu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Sasa nataka nikwambie kwamba kuwa na imani katika Mwenyezi Mungu, kubali kwamba yeye ndiye shujaa, jinsi Daudi alivyokubali kwamba hakuna Mungu mwingine aliye na, hakuna mwanadamu aliye na nguvu wala hakuna miungu mingine iliyo na nguvu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Sasa mpendwa unayenifuatilia sasa hivi, nataka ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Alijua wewe ni nani kabla hujazaliwa. Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi unapitia changamoto gani, lakini nataka nikuhakikishie leo hii kwamba yule Mungu aliyekuumba anatambua wewe ni nani. Yeye tu ndiye Mungu anatambua wewe ni nani na alikuumba kwa nia gani. Bwana asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Tuendelee na maandiko tuone. Mstari wa 6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Angalia. Yeremia akasema, Bwana, mimi siwezi kuhubiri. Mimi siwezi kufanya injili. Kwa nini? Mimi ni mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akajiona kwamba yeye ni mtoto. Hakuona kwamba yeye anayeweza kutumika ndani mwake ni mkubwa zaidi. Aliona mwili wake na akajidharau kwamba yeye ni mdogo. Ila Mwenyezi Mungu yeye hakuona udogo wake, hakuona umri wake Yeremia. Yeye ni Mungu, aliona kwamba kuna miujiza ambayo nilimuumba huyu Yeremia akaitimize. Bwana asifiwe. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana asifiwe. Nitakutuma kwa kila mtu, utaenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, na wewe utasema kila neno nitakalo kuamuru ukalinene. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka nikuhakikishie kwamba wewe Mwenyezi Mungu anapokuita, haijalishi kiumri, haijalishi muda wewe una miaka ngapi, lakini yeye hataki kujua wewe ni nani, kwa maana kila neno utakalo ninena ama utakalo litamka sio yako, sio neno lako. Hilo ni neno litakalotoka ndani ya Mwenyezi Mungu. Lakini jua tu kwamba mnajua Mwenyezi Mungu ni roho, na Mwenyezi Mungu jinsi alivyo roho, ili akamilize kazi yake ama atimize kazi yake, lazima atumie nini? Huo mwili, na huo mwili ni sisi. Bwana asifiwe. Sasa hapa Yeremia, Mwenyezi Mungu alitaka kutimiza neno lake kupitia kwenye Yeremia, na Yeremia naye akajiona kwamba yeye ni mtoto mdogo. Bwana asifiwe. Sasa kuna jambo nataka nikwambie hapa. Kuna mtu unaweza ona kwamba mimi ni maskini, mbona Mwenyezi Mungu anitumie? Mimi ni kiwete, mbona Mwenyezi Mungu anitumie? Mimi ni mwembamba, mimi ni mkonde, mimi sina mali, mimi sijui nini. Ondoa shaka katika vizuizi vingine ambavyo unaleta hii. Hii ni vizuizi visiohitajika katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Maana yule ambaye anayekutumia ni mkubwa mno. Yeye ndiye anayetenda kazi, anayeenda kutenda hii kazi yote, sio wewe. Wewe mwili wako ndio utatumika tu, lakini yote ambayo yanaenda kutendeka kupitia kwako, anayeenda kuyatenda ni Mwenyezi Mungu. Sasa wapendwa, nataka ujue ya kwamba katika maisha yako hayo, wacha kuogopa kutenda jambo, wacha kuogopa jambo lolote unalolifanya, wacha kuogopa kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu. Tenda, kwa maana Mungu amekuweka katika nafasi, kwa maana alikujua kabla hujazaliwa. Mungu naye anapokuona jinsi alivyoona Yeremia kwamba yeye ni nabii. Mungu anapotazama Yeremia anamuona kwamba yeye ni nabii. Wakati Yeremia anapojiona anaona kwamba yeye ni mtoto mdogo. Sasa wewe unapojitazama, wakati unajiona wewe ni maskini, Mungu naye anapokutazama yeye anaona tajiri mkubwa. Mungu anapokuona wewe anaona magari, wakati wewe unajiona kwamba huna kitu. Mungu anapokutazama wewe anaona makorofa, wakati wewe unajiona kwamba hauna chochote. Bwana asifiwe. Wacha kujirudisha nyuma, wacha kurudisha nyuma Mwenyezi Mungu, wacha kuwefanya Mwenyezi Mungu aone, kumpea Mwenyezi Mungu kazi ngumu. Jipe imani, kaa kwa Mwenyezi Mungu, wacha kuzunguka zunguka, mara uko na kanisa, mara uko nyuma, mara kanisa, mara uko nyuma. Hiyo kazi unaifanya hiyo ya kuenda nyuma mbele nyuma mbele, unampea Mwenyezi Mungu kazi mingi. Tulia mahali pamoja. Kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, usibadilishe, usikimbie kwa wakanga, usikimbie kwa nguvu zingine sio stahili. Bwana asifiwe. Usikimbilie miungu. Nataka nikwambia kwamba ukitaka Mwenyezi Mungu akutimizie lile aliloliweka ndani mwako, imani yako na ikawe kwake. Maana mfano, mimi niwe babako. Bwana asifiwe. Na mimi nimeahidi kwamba wewe mwanangu ukiwa mkubwa nitakupea gari. Lakini wewe ulivyokuwa ukawa sasa ni kama unakuwa sasa mkubwa, ukajiona sasa umekomaa, ukaanza kunidharau mimi babako ambaye nilikuahidi kwamba nitakupa gari. Ukaanza kuniona kwamba mimi babako niliyekuahidi kwamba nitakupa kitu fulani ambacho kilikuwa cha thamani, ukaanza kunidharau, ukaanza kunitusi. Nitakupea kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, wapendwa, unayenitazama, nataka ujue ya kwamba imani yako inapokuwa kwa Mwenyezi Mungu, yule aliyekuahidi kwamba atakupa mali, atakupa nini, hatakuondoa katika aibu, hutalala njaa, alivyoahidi vyote kwako atavitimiza. Lakini ukiwa na mbio huku, mara uko kwa wakanga, mara uko kwa miungu, mara sijui uko wapi, mara kanisani, unawapea watumishi wa Mungu kazi mingi. Mara huu sijui huyu aombi vizuri, mara huu sijui aniambii vizuri. Hapana, imani yako ikuwe kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka ujue ya kwamba katika maisha Mungu alikujua kabla hujazaliwa. Mungu alijua kwamba utaifanya hiyo kazi unayoifanya kabla haujazaliwa. Alijua kwamba utapitia hiyo vita unayopitia kabla hujazaliwa. Alijua kwamba utapitia hiyo, ndio daraja itakayokuvukisha ufike mahali panapohitajika. Mungu alijua kwamba utadharauliwa, uchekewe jinsi unavyochekewa hivyo, utatusiwa, utaitwa majina, ndiposa sasa ufike pale ambapo alipanga ufike. Mungu alijua kwamba utapitia mateso, utapitia zile changamoto, utapitia zile shida, utapitia mambo mengi yale unayopitia, ile hali tu, hiyo ndio daraja itakayokufikisha katika mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu alikupangia.
Bwana asifiwe. Sasa nataka nimwambie kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anatambua yote, na kila neno unalolinena na kila kazi unayoifanya, iwapo unaamini kwa Mwenyezi Mungu, yote si haitakuwa kazi ambayo unaifanya, ila ni Mungu anatenda hiyo kazi ndani mwako. Iwe ufundi, iwe biashara, iwe kazi gani, unapoamini jina la Mwenyezi Mungu, hiyo kazi sio wewe utakayeitenda, ni Mwenyezi Mungu atakayeitenda. Ndipo utaona kwamba watu wanajaribu wa kuangusha hawataweza, watu wanajaribu wa kuvunja moyo hawataweza. Kwa nini? Sio wewe unayefanya, anayefanya hiyo kazi ni mwingine ambaye amejificha ndani mwako na ambaye ni Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 8 inasema hivi: usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Bwana asifiwe. Usiogope kwa hao wanaokutukana, usiogope kwa sababu ya wale wanaokudharau, usiogope kusonga mbele kwa sababu kwa wale wanaokutupia mishale. Bwana asifiwe. Maana Mungu anaona kwamba yeye yuko pamoja na wewe kukuokoa. Licha ya kwamba unapitia hali ngumu, licha ya kwamba unapitia magonjwa, licha ya kwamba unapitia changamoto, lakini nataka nikuhakikishie kwamba iwapo utaamini kwa Mwenyezi Mungu hautaangamia. Bwana asifiwe, hautaangamia. Wapendwa, nataka ujue siku ya leo kwamba Mwenyezi Mungu ni yeye aliyeahidi kwamba wewe ni mwana wake ambaye aliweka katika dunia hii, na nia yake ya Mwenyezi Mungu kukuweka hapa hakuweka ili ukateseke, hakuweka urokeke, hakuweka uangamizwe, ila nia ya Mwenyezi Mungu kuweka hapa, alikuweka ili uangushe kila madhabahu ya kuzimu, uangushe kila nguvu za kuzimu, uangushe kila nguvu za kiuchawi, na jina lake likapate kuinuliwa. Bwana asifiwe. Unapomwona mtumishi wa Mungu Ayubu alipopitia changamoto zote, mateso yote aliyoyapitia, kila vita vilikuja kwake, maneno mengi yalikuja kwake, matusi yalikuja kwake, kila namna ya neno ilikuja kwake. Bwana asifiwe. Ndiposa Mwenyezi Mungu akatambua ya kwamba imani ya Ayubu iko wapi, na kama imani yake bado iko kwangu na amepitia hayo yote, mbona nisimupe kile niliyomwahidi? Bwana asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Wapendwa, nataka mjue hilo kwamba Mungu halali. Mungu ni yule anayetazama chini ya jua hii, anayetazama dunia hii usiku na mchana, aone ni nini kinachoendelea, aone ni mambo gani wanadamu wanayefanya, aone ni upuzi gani unaendelea chini ya jua, aone ni mema gani yanayoendelea chini ya jua. Sasa unapofanya jambo lolote, wapendwa, nataka utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo, anatazama tu aone ni wewe aliyekuumba ili ukuje utimize neno lake ama ni mwingine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ujue kwamba kila changamoto unayopitia Mwenyezi Mungu anatambua na anajua ni kwa nini unapitia, na anajua ni mwanzo wake, anajua mwanzo na kiini cha hiyo changamoto, na anajua mwisho wa hiyo changamoto. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa wapendwa, usife moyo katika lolote, usife moyo katika changamoto yoyote, maana changamoto ni sehemu ya maisha na lazima tupitie hayo ndiposa tufikie yale ambayo Mwenyezi Mungu alituahidi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo nataka tujue kwamba Mwenyezi Mungu anakuahidi kwamba usiogope. Iwapo alikutuma uwe katika hiyo nafasi ya huduma yake, uwe katika nafasi ya kazi, uwe katika nafasi yoyote ambayo amekuandalia hiyo, usiogope. Kuna yule anaogopa sababu anaelewa kwamba yeye ni mtoto. Kumbuka hata Daudi alikuwa mtoto, lakini aliyoyafanya yalikuwa makubwa. Kwa nini? Hakuwa Daudi aliyoyafanya, ila ni Mwenyezi Mungu alikuwa ndani ya Daudi ili atimize yale aliyoahidi wana wa Israeli. Haleluya, Bwana asifiwe. Na hapa angalia mstari wa 9 inasema hivi: ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanikuza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimekutia maneno yangu kinywani mwako. Bwana asifiwe. Unapoamini mambo ya Mwenyezi Mungu, Mungu naye atajua ni mbinu gani atakayeitumia ili akuinue kiwango kingine. Mungu atajua ni mbinu gani anaweza kuitumia ili akainue sauti yako, ili akainue huduma yako, ili akainue biashara yako, ili akainue nini kanisa lako, ili akainue na chochote unachohitaji. Cha muhimu tu ni kuheshimu neno la Mwenyezi Mungu. Haijalishi ni nani anayelizungumza, Haijalishi hili neno linatoka kwa nani. Bwana asifiwe. Lakini cha muhimu, heshimu neno la Mwenyezi Mungu. Heshimu sauti ya Mwenyezi Mungu. Wachana mambo ya kutazama umri, wachana mambo ya kutazama hali ya uchumi ama utajiri na kadhalika. Mara nyingi naelewa kwamba Mwenyezi Mungu hutumia watu wadhaifu katika kazi yake ili watu wengi muone kwamba aka nako katafanya nini, ako nako kataniambia nini, mimi makari ninayo, mimi nini sijui nini nini. Hiyo yote Mwenyezi Mungu alijua, ndiposa alitumia yule mdhaifu aje asungumuze, asimame mbele yake asungumuze. Ndiyo unayo makali, unayo umri, unao mkubwa, makali unayo, machumba unayo, lakini changamoto ni kwamba hauna ulinzi wa kiroho. Na anayestahili kukupa ulinzi wa kiroho ambaye amempea mamlaka yote ni yake katoko na katarao. Bwana asifiwe. Sasa nataka ujue kwamba unapohitaji kubarikiwa, kama unataka kubarikiwa, kama unataka kupata baraka kutoka kwa Mungu, heshimu sauti ya Mwenyezi Mungu, heshimu sura ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Heshimu watumishi wa Mwenyezi Mungu. Usije ukadharau neno la Mwenyezi Mungu, maana Mungu ana kusudi kutumia yeyote kwa ajili ya neno lake. Najua ya kwamba kuna wale wengine wamejificha pale kwa ajili ya kujinufaisha na kujifadhaisha na kujitajirisha bila katika neno la Mungu. Lakini kuna wale ambao Mwenyezi Mungu ametuma kiukweli kwamba watimize neno lake, waachilie ujumbe uingie ndani ya watu wake. Bwana asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa nataka mjue hivyo kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yupo kwa ajili ya kutimiza neno lake. Haleluya. Bwana asifiwe. Hasa mpendwa, wachana na kuogopa mambo mengi. Wachana kujiingiza katika vizuizi vingine visivyo stahili. We anza safari na Mwenyezi Mungu naye akuongoze. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa 10 inasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye amemweka Yeremia juu ya mataifa na juu ya falme zote. Sasa nataka nikwambie kwamba wewe unapoamini jina la Mwenyezi Mungu, Mungu atakuweka mamlaka ama atakupa uwezo juu ya falme zote na juu ya mataifa yote. Kwa nini? Hata hautakuwa na jeshi lolote. Jeshi lako ama jeshi lako kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu na silaha yako kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu iko katika kinywa chako. Unaponyamasisha na kinanyamasisha, unapokivunja kinafunjika, unapokiteremusha kinateremusha kupitia katika mdomo. Bwana asifiwe. Wesa kuna yule anayengoja aone mwenye misuli akuja hubiri, mwenye unono akuja hubiri, mwenye utajiri akuja hubiri, atarau kale katoko, lakini injili itakapoingia jinsi alivyomtumia Yeremia na kazi ya Mungu ilitimia. Bwana asifiwe. Sasa nataka ujue ya kwamba neno la Mwenyezi Mungu haliangalii sura, haiangalii umri, haiangalii utajiri, haiangalii nini. Ni moyo. Ni moyo wako na matendo yako. Bwana asifiwe. Hasa hapa Mwenyezi Mungu amempea Yeremia mamlaka juu ya mataifa na mamlaka juu ya falme zote. Maanisha hakuna mfalme yeyote atakaye leta kiburi chochote mbele ya Yeremia. Kwa nini? Mfalme hata akija na jeshi lake kuangamiza Yeremia, na Yeremia sababu anayo imani na amepewa ufalme, anaposema mmenyamazishwa, watanyamazishwa. Atakaposema jeshi lote na nimeliangusha kwa jina la Mwenyezi Mungu, litaanguka. Anaposema mfalme, nimekupea ulemavu kwa jina la Yesu, atalemaa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Sababu Mungu alishaweka mamlaka yote ndani mwake. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa usihofu wala usiogope neno lolote kama Mwenyezi Mungu alikutuma kwa ajili ya huduma yake. Unapoangalia inaendelea kusema kwamba ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana asifiwe. Usiogope kuvunja nguvu za kuzimu, usiogope kuvunja nguvu za kiuchawi, usiogope kupambana na majini. Bwana asifiwe. Imani yako iamini kwamba kwa Mungu yote yawezekana. Iamini kwamba Mungu aliponichagua kati ya watu wote na kanipa nguvu na mamlaka, yote nitaiangusha kwa jina lake. Haleluya, Bwana asifiwe. Usiogope kwa wale wanaokupiga vita, usiogope kwa wale wanaokutumia machine, usiogope kwa wale watu wanaokusukumia magonjwa. Jipe imani kwa Mwenyezi Mungu, naye atakusaidia na utawaangusha wote. Maana unapoangalia katika Luka Mtakatifu mlango ni wa 10 mstari wa 19, andiko linanena kwamba Yesu alitupa sisi watumishi wake ama wafuasi wake mamlaka na nguvu juu ya mapepo na maadui na nyoka zote za maadui. Bwana asifiwe. Alitupa uwezo na mamlaka ya kukanyaka nyoka na nge zote za falme za kuzimu, na akaongezea kusema kwamba kanyakeni na hakuna kitakachowadhuru. Bwana asifiwe. Sasa nguvu za nyoka kanyaka, nguvu za mapepo kanyaka, nguvu za majini kanyaka zote, maana hakuna kitakachokudhuru. Ambia pepo kwamba limeandikwa, nitakukanyaka na nikuangamize na hakuna litakalonidhuru. Ambia mchawi kwamba nitakukanyaka wewe na nitakuvunja vunja na uchawi wako na hakuna kitakachonidhuru. Waambia magonjwa kwamba wewe gonjwa, wewe nitakukanyaka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji mnaonitazama, nataka mjue kwamba Mungu alikujua kabla hujawekwa tumboni na kabla hujazaliwa. Alikujua wewe ni nani, alikujua utafanya kazi gani, lakini sababu ya udhaifu unaofanya tujikute katika vitengo mbalimbali visivyohitajika. Lakini kila aliyeumbwa katika mikono ya Mwenyezi Mungu alimuumba ili awe na manufaa. Haleluya, Bwana asifiwe. Nataka nikupe mfano. Wewe unapompeleka mtoto shuleni, mtoto wako, hakuna mzazi ambaye anaweza peleka mtoto shuleni akijua kwamba huyu mtoto nitamfunza nimalize na aanze kuvuta bangi, nitamfunza nimalize na akose kazi. Ama hakuna mzazi ambaye ataweza kukaramika kulipia mtoto karo za shule nini na kadhalika, na mtoto aingie katika mambo yasiyostahili, awe jambazi. Hapana. Kila mzazi anapompeleka mwanaye shule ana nia nzuri juu ya huyo mtoto, lakini sababu ya mambo ya dunia, sababu ya changamoto mbalimbali zinasababisha huyu mtoto anaweza jikuta katika vikosi vinavyompeleka katika uangamizaji, vinavyompeleka katika hali ya kupotosha, ya ulevi na kadhalika. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikwambie kwamba Mungu alipokuumba wewe kuweka chini ya jua, nia ya Mwenyezi Mungu kuweka hapa, alikuweka ili ukatumike, alikuweka ili ukafanye kazi yake, alikuweka ili uishi maisha mazuri. Lakini sababu ya ibilisi na majaribu ya mwovu shetani na wa maadui yanasababisha watu wengi imani wanaanguka, wanajikuta katika mambo mbalimbali, wanajikuta katika miteko, wanajikuta katika mateso mbalimbali. Haleluya, Bwana asifiwe. Wapendwa, nataka mjue hili. Huyu Mungu anakujua. Nataka niwahakikishie tu anakujua na anakutambua vizuri sana. Anatambua huyo mke wake vizuri, mke wako vizuri, anatambua watoto wako vizuri, anatambua wazazi wako vizuri, anatambua kila ulicho nacho, anatambua. Anatambua maadui wako, anatambua mateso yako yote unayopitia. Lakini yeye anataka aone moyo. Usafi wa moyo ndicho kitu kinachostahili mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, nataka mjue hili kwamba Mwenyezi Mungu alikuweka kwa ajili ya kung'oa. Sijui kama umepata huu ujumbe. Ya hapa. Anasema hivi, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kupomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana asifiwe. Mungu alikuweka ili upomoe lililo baya, uangamize lililo baya, ung'oe lisilo stahili. Jina la Bwana liinuliwe. Usijui kama nalipata. Upomoe, ung'oe, uharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haleluya, Bwana asifiwe. Nataka ujue hilo kwamba nia ya Mwenyezi Mungu kukuweka hapa, alikuweka ili utimize kazi yake. Na hiyo kazi ambayo alikuweka, alikuweka ili wagonjwa wapone, wanaoteseka na miteko mbalimbali uwasaidie na wawe sawa, waliokosa ushauri wowote katika maisha uwasaidie katika ushauri. Bwana asifiwe. Sasa usikome kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna yule ambaye Mungu alimpea talanta ya kuimba, imbia Mwenyezi Mungu mpaka watu wapone. Mchezee Mwenyezi Mungu watu wainuliwe. Kama uliweka kwa ajili ya kucheza ngoma, kwa ajili ya kucheza keyboard, kwa ajili ya kucheza nini, mbinu gani, itumie na Mwenyezi Mungu afanye nini? Afurahie kwamba kazi aliyokutuma unaitimiza. Wacha na kuingiza maringo katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna yule anaitenda kwa maringo. Bwana asifiwe. Wachana kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu kwa maringo. Maringo haisaidii, haikupeleki mahali.
Hakuna pali ambapo maringo itakupeleka, ila itakuangusha, itakuweka katika mikono ya maadui. Haya. Bwana asifiwe. Nataka nisome mstari wa 17. Tunataka tumalizie. Mstari wa 17 inasema hivi: haya basi, wewe jifunge viuno ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikufadhaisha wewe mbele yao. Bwana asifiwe. Nataka unayenitazama ujue hili neno ambalo ni neno la msingi na neno la imara ndani mwetu. Mungu amekuamuru sasa uondoke. Ujifunge kiuno, yani ujipe imani uondoke. Kujifunga kiuno ama kujifunga viuno ni kujipe nguvu, jipe imani uondoke. Bwana asifiwe. Ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Maana Mungu alivyokuita ndugu yangu kwa ajili ya kazi yake, tayari alikupa maneno ambayo sasa anataka uende uambie wale aliyokutuma kwao. Maana kama mfano mimi niko hapa na haya maneno nayatoa ili kuambie wewe, kazi yangu naimaliza, sababu aliyonipa Mwenyezi Mungu mimi naitimiza. Bwana asifiwe. Sasa hapa pia Yeremia Mungu anamwambia hivi, ondoka ujifunge viuno na fanya nini, uende ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikafadhaisha wewe mbele yao. Bwana asifiwe. Hii ndio sababu watumishi wa Mungu wengi wanajikuta kwenye mitego. Watu wengi wanajikuta kwenye mitego. Sababu ni nini kinachoweka kwenye mitego? Uoga, ukosefu wa imani. Uoga unasababisha ukosefu wa imani. Ukosefu wa imani plus uoga unaleta uangamizaji. Bwana asifiwe. Sijui kama mnaelewa hiyo hesabu. Nimesema ukichukua uoga uongeze na uoga unakuta ukosefu wa imani. Ukichukua ukosefu wa imani uongeze kwa uoga utapata kuwa kuna jawabu lake ni uangamizaji. Unaangamizwa, unawekwa katika mikono ya maadui. Maana Mwenyezi Mungu amekutuma. Na hapa alinena kwamba usipoenda utimize ama uambie wale ambao alikutuma kwake. Haijalishi ni wazee kuliko, haijalishi wana pesa, haijalishi ni matajiri, lakini ya kwamba amekutuma kwao. Na ameongezea kusema kwamba usifadhaike kwa ajili yao. Haijalishi ni tajiri, haijalishi ni mzee, haijalishi ni nani, anakusiti nini, lakini mimi ni Mungu ninayekuambia usifadhaike kwa ajili yao. Nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Maana unapokosa imani hapo ukose kwenda, Mungu atakufadhaisha mbele yao. Mkumbuke Yona. Yona alipotumwa na Mwenyezi Mungu aenda uhubiri Injili, naye akachukua njia nyingine sababu ya uoga. Tazama lile ambalo Mwenyezi Mungu alimtendea Yona. Sasa nataka nikwambie kwamba kuna mitego ingine unaweza jikuta lakini haujui shida ni wapi. Ya, si ati haujui, wewe mwenyewe ndio ulisababisha. Unaweza hangaika na magonjwa. Unaweza hangaika na changamoto mbalimbali. Shida ni kwamba wewe mwenyewe ndiye uliyesababisha hiyo shida. Bwana asifiwe. Sababu Mungu alikutuma ukakataa. Alikutuma ukakataa. Unataka nini? Na yeye mwenyewe akanena kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Bwana asifiwe. Mstari wa 18. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba na juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Bwana asifiwe. Mungu alikuweka nguvu ya kutawala. Alishakuweka nguvu ya kutawala. Na alikuweka nguvu ya kutawala wapi? Katika falme zote, katika makuhani wote, katika yani kila nchi unayo mamlaka ya kuhubiri, kuponya na kubomoa na kuvunja, yani kung'oa na kupanda vilio inavyostahili. Bwana asifiwe. Sasa wengine mnaogopa kubomoa, mnaogopa kung'oa sababu ati mtakufa. Utakufaje na Mwenyezi Mungu yuko mwenyewe? Itakuwaje wewe kikudhuru na akanena katika Luka kwamba hakuna kitakacho kudhuru? Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka ujue kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yupo kwa ajili yetu.
Sasa hapa amekupea nguvu zote juu ya nchi. Mstari wa mwisho wa 19 inasema hivi: nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana asifiwe. Nao watapigana nao, watakuja na kila aina ya silaha, watakuja na kila aina ya mapepo, watakuja na kila aina ya majini, watakuja na kila aina ya uchawi, watakuja na kila aina ya madawa ili wakuangushe na kunyamasisha, lakini hawatakuweza. Kwa nini wasikuweze? Mungu atakuwa pamoja nawe ili akuokoe. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nawe ili akuokoe. Hasa wapendwa, nataka mjue ya kwamba kila vita vinavyokuja, jaribu kupambana. Wacha kujinyenyekeza kwamba utasamehewa. Hakuna mchawi atakaye kusamea wewe. Hakuna mganga atakaye kusamea wewe. Ni wewe mwenyewe kujitia nguvu upambane. Bure usipopambana atakupeleka mpaka kuangamiza uende chini ya udongo huu. Pambana, pambana kwa imani. Pambana. Wacha kunyenyekea mbele ya waganga, wacha kunyenyekea mbele wa uchawi. Ati wewe siwezi, mimi ni mdhaifu. Mdhaifu kivipi? Mbona usisubiri, usiombe, usiitishe msaada wa maombi? Mbona usiitishe msaada? Uone kama yule mchawi hataangushwa. Itisha msaada kwa Mwenyezi Mungu, naye atakutetea. Maana sisi tuko jeshi la Mwenyezi Mungu, tuko ambaye ametuma kwa ajili ya kufakia vitu kama hizo, kwa ajili ya kufakia hizo nguvu zingine zisizostahili. Sasa mambo mengine tuachane nayo, tuwe uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Sababu katika maisha tunajua kwamba changamoto ni zetu, na hizi changamoto ili tuweze kuzikabidhi na tupate mafanikio ni imani, kuamini kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hasa nataka mpendwa ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuita, na alikuita kitambo kabla hujazaliwa, kabla hajakuumba, kabla hajakuweka katika tumbo lake. Hasa kumaanisha kwamba kuna ufalme wa kiroho. Kuna ufalme wa kiroho ambao Mwenyezi Mungu huwa anaandalia watu wake. Anavyokuumba wewe na kukuandaa kiroho, sasa anakuja kukuandalia ile housing, sasa body ambaye atakuja aweke hii roho. Body hubeba tu roho. Bwana asifiwe. Sasa hiyo roho ndio Mwenyezi Mungu aliijua kitambo, roho ya unabii, roho ya ushujaa. Yeye aliijua kitambo kabla hujazaliwa. Sasa unapojikuta katika kitengo fulani cha huduma, kitengo fulani cha kazi ya Mwenyezi Mungu, itende kwa nguvu yote. Itende kwa maana Mungu anakutumikia sababu alikujua kitambo. Tandika wachawi, fakia wakanga, fakia yote kwa imani. Sijasema uende huko na fimbo. Sijasema ukimbie huko na panga. Sijasema uende huko kwa silaha koti. Maana katika Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema kwamba msijisumbue kwa neno lote, bali kwa kusali na kushukuru na haja zenu zijulikane mbele za Mwenyezi Mungu, naye yeye ni Mungu aliye na uwezo juu ya maroho zote. Atakutendea hitaji lako, atavunja minara yote, atavunja nguvu zote, atavunja mapepo yote, atavunja kila uchafu. Bwana asifiwe. Sasa siku ya leo wapendwa, mimi nataka tu kuzungumza nanyi kuhusu hili neno kwamba usiogope katika nafasi ulio nayo. Katika kanisa usiogope katika hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Katika sekta yote ambayo umewekwa na Mwenyezi Mungu, haijalishi ni kanisa, haijalishi ni kampuni, haijalishi ni wapi, jipe imani. Waacheni kujielekeza maroho zingine zikiwatawala. Waacheni kujielekeza nguvu zingine zisiwatawale. Jipe imani kwamba wewe ndio mwenye hiyo nafasi. Hiyo nafasi uliweka hapo sababu wewe ndio mwenye hiyo nafasi. Ukitoka hapo haurudi nyuma, unasonga mbele. Jina la Bwana liinuliwe. Ukitoka katika hiyo nafasi ambayo uko nayo, ambayo Mwenyezi Mungu alikuweka, jipe imani ukijua kwamba nikitoka hapa, wakati mwingine nenea hiyo cheo yako. Nenea hiyo cheo yako, niambie kwamba wewe cheo yangu, wewe secretary, wewe sijui nini, hiyo cheo yako inenee kwamba na kunenea na kutabiria kwamba ninapotoka katika lango lako sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikwambie kwamba ujipe imani kwa kila neno, nena unabii, tabiria lolote ulilo nalo. Tabiria wanyama wote, kila ulicho nacho kitabiria. Nyumba yako itabiria kwamba wewe nyumba, nataka nikwambie, isikie neno la Mwenyezi Mungu. Nataka ni ukitoka hapa Nataka kuingia kwenye kiwango cha pili, sio nyuma. Sirudi nyuma kwa jina la Yesu. Ni yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wapendwa, sitaenda mengi siku ya leo, ningependa tukomee pale. Hilo ndilo neno ambalo Mwenyezi Mungu ameniandalia ili nikaweze kuzungumza na nyinyi. Kwa majina naitwa Mchungaji STEPHEN SITUMA. Nimeokoka, Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, na niko hapa kwa ajili ya kupigana vita vya kiroho na kuinuana kiimani. Niko hapa kwa nia, lengo moja tu. Lengo langu ni kuvunja minyororo ya watesi na wachawi na waangamizaji wanaowawinda watu wa Mwenyezi Mungu, kutangaza uhuru na kufunguliwa kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu. Tuamini ili tuombe. Baba wetu mtakatifu, ni katika jina la Yesu ni mara tena nakushukuru na kutukuza, maana wewe ni Mungu. Ukainuliwa, ukaabudiwa, upewe sifa chini ya jua kwa ajili ya kazi yako ambayo umeandaa siku ya leo. Bwana, uwacha neno hilo likatimie ndani ya watu wako, likawaponye walio wadhaifu, likawaponye na kuondoa katika minyaso mbalimbali. Kuna wale wanapitia katika vita vya kiroho vinaowatesa, wanaopitia katika changamoto mbalimbali. Ubaki kuwa Mungu unayewapigania, ubaki kuwa Mungu wa kuwalinda. Umehakikisha katika maandiko kwamba wewe ni Mungu unayetembea nao ili wasiangamie, waokoe katika maisha yao. Asante kwa kuwa unastahili, damu yako yenye baraka ikawalinde. Asante kwa kuwa unatosha, na neno lako Bwana likapate kuinuliwa, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mwenyezi Mungu amulinde, amupiganie, amtetee kwa kila jambo, na muwe na wakati mwema. Asante.
Runinga ya Fortune ni runinga ya jamii.